Watoto wangu wote ni negative. Huyu amefanyiwa CR ya kwanza, CR ya pili.
Idadi ya watoto wanaozaliwa bila virusi vya ukimwi yaongezeka licha ya wazazi wao kuathiriwa na virusi hivyo.
English version had said, "Oh God of all creation." The Swahili version was, "E Mungu nguvu yetu."
Je, wajua kuwa tafsiri ya wimbo wa taifa kutoka Kiswahili hadi Kimombo ina kasoro? Mwanamuziki wa nyimbo za Injili Size 8 atakuwa studioni. Michezoni, mechi zilizokusudiwa kusakatwa Machakos zahamishwa baada ya mvua kali kuharibu uga huo. Swadakta mpenzi mtazamaji, vile vile kumbuka kwamba katika sehemu yetu ya Mtoka Mbali hii leo tunamwangazia aliyekuwa akigombea kiti cha ugavana Ferdinand Waititu. Awali alikuwa ni mbunge wa Embakasi. So waelewa kisha mbwembwe zake, tegea. Lakini kwanza katika taarifa yetu kuu, Kenya imepiga hatua katika vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi huku idadi ya maambukizi mapya yakishuka. Hata hivyo, kimataifa, Kenya ni miongoni mwa mataifa yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. John Juma na ripoti zaidi kuhusu maadhimisho ya siku ya ukimwi ulimwenguni iliyofanyika huko mjini Mombasa.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 44 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini Kenya huwapata wanandoa na wale walio kwenye mahusiano komavu na wapenzi wao.
We are ranked among the top 4 countries globally with the highest numbers of people living with HIV/AIDS.
Kadhalika, vijana wa kati ya umri wa miaka 15 na 25 pia wanaambukizwa zaidi kutokana na kufanya mapenzi bila kinga. Wengine kwenye mkondo wa maambukizi mapya kwa kiwango cha juu ni wafanyao mapenzi ya jinsia moja na makahaba.
Estimated 44% of new infections occur within stable relationships.
Compel the Ministry of Education to incorporate and put emphasis on sex education in both the lower and higher levels of education.
Ali Mlalanaro, afisa wa polisi anaishi na virusi ukimwi kwa miaka 20, anajivunia jinsi alivyodhibiti maisha, familia na kazi yake, na hapa anaongoza maafisa wengine kwenye mchezo mfupi wa kuigiza jinsi ya kupiga vita janga la ukimwi, hasa unyanyapaa.
Ukijificha kando, sasa hapo ndo sasa virusi vitakuandama, lakini ukijitolea pamoja na wenzako, asione kama kuna matatizo.
Amekuwa kielelezo kwa waathiriwa wengine kwamba kuambukizwa virusi vya ukimwi si mwisho wa maisha. Ushauri wake kwa waathiriwa wengine.
Kujijua ni mzuri, na ukijijua ndo pale utasaidiwa. Usipojijua huwezi saidika.
Sherehe hii imeadhimishwa katika maeneo mengine nchini ikiwemo Kisumu na jijini Nairobi. Changamoto kuu dhidi ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi ikiwa ni pamoja na uhaba wa dawa kwa wanaoathiriwa, unyanyapaa na umaskini. Tokomeza maambukizi mapya, tokomeza unyanyapaa, tokomeza vifo vinavyotokana na virusi vya ukimwi, ndiyo kauli mbiu wakati huu ambapo maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani na kwa Kenya ni kauli mbiu muhimu, haswa ikizingatia kwamba Kenya ingali inaorodheshwa miongoni mwa mataifa manne ambayo yanaongoza kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. John Juma, KTN, mjini Mombasa.
Tukisalia katika masuala hayo hayo ya kukabiliana na virusi vya ukimwi, Wakenya milioni 1.6 wanaishi na virusi vya ukimwi na kati yao kuna wazazi haswa wanawake ambao kila mwaka wanapokuwa wajawazito huwa na matumaini kuwa watakapojifungua watoto wao hawataathiriwa na virusi vya ukimwi. Hata hivyo, kwa Jacinta Wanjiku, mama wa watoto watatu kutoka mtaa wa Ngeto Kasarani, kaunti ya Nairobi, ambaye amekuwa akiishi na virusi vya ukimwi kwa muda wa miaka 17, furaha yake kuu maishani ni kuwazaa watoto hao ambao hawana maambukizi ya virusi. Je, ni mbinu ipi aliyotumia? Zipora Karani na taarifa kamilifu kuhusu watoto waliozaliwa na wazazi wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Wengi wamekuwa wakijiuliza mtu anahisi vipi afya yake wakati anaishi na virusi vya ukimwi, kisha Ajaliwa watoto ambao hawana maambukizi ya virusi hivyo.
Mimi hujisikia niko uhuru, I like my status, najipenda mimi mwenyewe, napenda watoto wangu.
Kwa Jacinta Wanjiku, furaha yake kuu ni kwamba watoto wake wote hawana virusi vya ukimwi licha ya kujifungua akiwa na maambukizi ya maradhi hayo.
Huyu amefanyiwa CR ya kwanza, CR ya pili, ako negative, hata huyu mdogo.
Huku wawili wakithibitisha mwanawe wa mwisho miezi 6 ndiyo aliyesalia kupimwa na kujulikana hali yake. Jacinta Wanjiku ni mmoja kati ya Wakenya milioni 1.6 wanaoishi na virusi vya ukimwi na ni kati ya wale waliochukua jitihada ya kuhakikisha watoto wao hawatawaambukiza virusi vya ukimwi. Hata hivyo, ana matumaini kwa watoto wake maishani.
Mungu kama angekuwa mwanadamu tumeketi na yeye hivi, nimueleze, ningemwambia Mungu, ikifika wakati wa kunichukua, hao watoto wangu wawe wamefika watoto wa kujitafutia, wasiwe watoto wa kutangatanga.
Mwaka wa 1996 aligundua kuwa ana maradhi ya ukimwi hasa baada ya kupachikwa mimba. Ni miaka 17 baadaye, Jacinta amekuwa akiishi na virusi hivyo. Wanawe Dada, Ben na Beatrice wana matumaini ya maisha ya baadaye.
Hii si ugonjwa, hapana. Si wakati tulikuwa tunangoja tuwe bedridden, tutolewe kwa kitanda, tutolewe mavi, watu watuangalie, hapana. Hii ni wakati wa kupimwa status zako, kujua hali yako na kuanza madawa.
Huku ulimwengu ukisherehekea siku ya ukimwi hii leo, ni mengi ya kuangaziwa, safari ya kutafuta tiba au hata matumaini kwa wanaougua maradhi ya ukimwi. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na tunamtakia Jacinta kila laheri. Mtazamaji, ni azime sikio ni wimbo ambao punde unapoimbwa ni sharti kila aliye mzalendo anyenyekee licha ya cheo chake katika jamii. Lakini je, wajua kuwa kuna kasoro katika tafsiri ya wimbo huu kutoka Uingereza hadi Kiingereza au Kiswahili Kiswahili? Kwa mfano, katika mshororo wa kwanza wa wimbo wa taifa, E Mungu nguvu yetu, kimombo ni O God of all creation. Kosa ni katika creation ambalo kwa Kiswahili wamesema ni nguvu. Ni baadhi tu ya dosari zilizopo katika wimbo huu wa taifa uliopelekea profesa mmoja kutoka magharibi mwa Kenya kwenda kotini kutaka ufanyiwe marekebisho. Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
E Mungu nguvu yetu.
Kwa muda wa nusu karne hivi, wimbo wa taifa la Kenya ni ishara muhimu sana ya kuunganisha raia na kuwafanya wao kuzingatia uzalendo wao. Lakini umewahi kusikiza kwa umakini tafsiri ya nyimbo hii ya taifa, haswa kutoka lugha ya Kiswahili hadi ya Kimombo? Bila shaka wengi wetu bado hatujafanya hivyo. Kutana na Kasisi Francis wa Lusaka, msomi aliye na tajriba ya kuwahi kutafsiri Biblia kutoka lugha ya Kiingereza hadi ile ya Kibukusu ili kuwafaidi wakaazi wa Bungoma. Baada ya shughuli hiyo aliyoikamilisha mwaka 2010, kasisi huyu anadai kupata maono mapya.
The two versions, the English version and the Swahili version, and I compared.
Na ndipo hapo alipogundua kasoro zilizoko katika wimbo wa taifa, haswa katika tafsiri ya Kiswahili hadi Kimombo.
In the English version, it had said, "Oh God of all creation." The Swahili version was, E Mungu nguvu yetu.
Hata baada ya kugundua makosa yote haya katika wimbo wetu wa taifa, wito wake wa kutaka marekebisho kufanywa uliambulia patupu na kumlazimu kufika mahakamani.
I've written this letter to the Cabinet Secretary, Minister of Sports, Culture and Arts, through the County Commissioner, Bungoma County.
Kwake kila anapokumbuka kuwa kwa muda wa miaka 50 yeye, mimi na wewe Mkenya mzalendo tumekuwa tukikariri kimakosa wimbo wetu wa taifa.
For 50 years, including me, I've sung this song without noticing anything. But I cannot allow the mistake to go on forever.
Na Wakenya nao walikuwa na maoni yapi kuhusu ufichuzi huu?
Kuna maneno fulani katikati hapo iko tofauti.
Ilimchukua miaka 30 kwa Reverend wa Lusaka kutafsiri Biblia ya Kiingereza kwa lugha sanifu ya Kibukusu. Na sasa anasema kwamba kutafsiri wimbo wa taifa kwa lugha sanifu ya Kiswahili itamchukua chini ya majuma mawili. Je, serikali inamsikiliza? Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Tukiachana na utata wa nyumba ya taifa, huku shughuli za mahakama zikitarajiwa kusimama siku ya Jumatano wiki hii, muungano wa mahakimu na majaji nchini umesema wataendelea na mkutano wao uliopangwa kufanyika siku hiyo. Chama hicho kinasema kuwa mamlaka makuu ya taifa yanaendelea kuwashambulia bila kuzingatia agizo lililowekwa na mahakama. Mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Eric Mutua anasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekiuka maadili ya sheria kwa kuunda jopo analosema kuwa litapendelea upande wa rais na kudhalilisha idara ya mahakama.
Huku ikitambulika wazi kuwa idara ya mahakama ni taasisi huru inayojisimamia kama inavyonakiliwa katika katiba, muungano wa mahakimu na majaji nchini kimepanga mkutano wa dharura kujadili masuala mbalimbali yanayohusu idara hiyo kupigwa vita na mamlaka makuu ya taifa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Yeah, we have called a meeting for the judicial officers, that is all the judges and the magistrates and the Kadhis, to come to Nairobi so that they can take a position with respect to what has transpired for the 6 commissioners that have been put on suspension, and a tribunal has been formed to probe their conduct. So we want the members to make a decision on the way forward.
Wakenya wamesalia kujiuliza iwapo shughuli zote za mahakama zitasitishwa siku ya Jumatano. Je, kuna athari zipi kwa uendeshaji wa shughuli serikalini?
Mtu ambaye alishawishi rais kwamba lazima hii tume ibuniwe ya kuwachunguza hao makamishna, huyo mtu alikosa sana, na huyo mtu anafasiwa kujulikana na anafasiwa kufutwa kazi, kwa sababu hiyo hatua yenyewe vile imechukuliwa imeleta shida mingi sana kwa mahakama.
Mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Eric Mutua anasema kuwa jopo hilo lililoundwa na rais na kuongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera litaegemea upande wa rais, ikizingatiwa uhusiano wa wanachama wa jopo na uongozi wa taifa hili.
Kama tribunal yenyewe ukiangalia tu bila hata kuchunguza sana, utajua kwamba hao wale watu ambao kwa tribunal ni watu ambao wana support watu fulani kisiasa, wana support serikali kisiasa.
Wanasiasa vilevile wamejitokeza kukashifu vikali serikali kuhusu jopo hilo lililoundwa la Aaron Ringera.
President Uhuru Kenyatta has taken upon himself now dismantle the whole commission without following the due process. He is taking us in those years in 1960s when one president could stand and say, I want so and so to be detained, and that happens.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika makala yetu ya miaka 50 ya uhuru hii leo, mwanahabari mwenzangu Agnes Penda anaangazia kupanda kwa gharama ya maisha kutoka mwaka wa 63 hadi sasa. Je, wajua kuwa katika miaka ya awali kinyume na sasa shilingi 100 ingenunua bidhaa zaidi ambazo ungehitaji usaidizi kubeba? Hii leo shilingi 100 hainunui hata mfuko wa kilo 2 wa unga.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni mzuri.
Ni kauli ya Wakenya wengi kuwa hali ya maisha imebadilika pakubwa. Gharama ya maisha imeonekana kupanda kila kunapokucha. Kwa wengi hali haijakuwa hivi katika miaka ya nyuma. Wengi wanasema kuwa maisha yalikuwa rahisi sana.
Hata ukiwa na shilingi 100 unaweza nunua sukari, mkate, maziwa, hata majani, lakini siku hizi ni kidogo sana.
Mimi kwangu nimekunywa chai na tuna mwenye hajakunywa chai tangu jana na juzi.
Lakini kutaka kuelewa zaidi, je, maisha yalibadilika lini na kuwa magumu kiasi hiki? Tunakutana na Mzee Mohamed Munyo, ni babu aliye na umri wa miaka 80 na mmiliki wa kwanza wa duka hili katika mtaa wa California hapa jijini.
Kweli kwa wakati ule nilianza kazi yenyewe na shilingi 1,750, na nilikwenda dukani, duka ya wholesale, nikaja na mikokoteni miwili imejaa bidhaa.
Ilikuwa mwaka 1973, japo amestaafu mara moja moja hurudi dukani na kujikumbusha.
Nakumbuka unga wa jogoo ambao ulikuwa kwa wakati ule ilikuwa ni shilingi mfuko mmoja wa kilo 2 shilingi 1 na senti 30. Kulikuwa na vitu kama omo, kimbo ya kilo 2, kilo 1.
Anakiri kuwa hela chache zingeweza kufanya mengi kinyume na wakati huu.
Watu walikuwa saa ingine mama na watoto vitu vya shilingi 100, mama hawezi kubeba peke yake, lazima aje na watu wa kumsaidia.
Hali ya maisha kwa jumla ilionekana nafuu mno na sasa. Dukani anazo kumbukumbu, sarafu ambazo bila shaka wazikumbuka, mapeni, ndururu, sumni zilizotumika wakati huo na zilivyokuwa na thamani kubwa sana, ambazo sasa zimesalia kuwa tu kumbukumbu. Lakini kulingana na Mzee Munyu, ingawaje maisha nchini Kenya sasa yanaonekana magumu mno, hali imekuwa hivi tokea zamani.
Kuna mgomo ulitokea nafikiri 1948, watu wamegoma wakakusanyika Kamkunji wapigania mshahara wa chini uwe 48 shillings. Unakuta mtu anatoka hapa, mfano kama hapa California, anakwenda Kibera kumdai mtu shilingi 1.
Kulingana na wengi wanabiashara, maisha ya zamani yalikuwa rahisi, hasa jinsi walivyoweza kumudu biashara zao.
Lakini wakati huu tunanunua nyanya kreti moja 3,500.
Kando na bidhaa za kimsingi kuwa ghali, nyumba, ardhi, mafuta ya petroli vimeonekana kupanda. Wakenya kwa jumla wakijiuliza ni jambo lipi lilosababisha maisha ya Mkenya kupanda gharama kila kunapokucha.
Serikali inachangia, especially the coalition government. Hii ya devolved government pia ni ngumu.
Kilio cha Wakenya wanapoadhimisha miaka 50 ya kuwa huru ni kuwa watakuwa huru pia katika hali ya kimaisha na kuwa na la kujivunia wanapoamka kila siku na kutumia jasho lao kujenga nchi ya Kenya. Agnes Penda, KTN Leo.
Na sasa basi tupate makala yetu ya Mtoka Mbali ambayo yameandaliwa na Ken Kamau, tukimwangazia alikuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu.
Juma hili tunakutana mtoka mbali Ferdinand Waititu, ukipenda mwite baba yao. Waititu amekuwa na safari ndefu kwenye ulingo wa siasa, na baba yao ana sarakasi si haba.
Na hao wenyewe wameniambia nikae mbele kwa hii mstari.
Kwa hivyo,
Kama ni kukimbizana na hawa, tukimbizane na hawa.
na katika ulingo wa siasa baba yao ni mchokozi.
Hii wakati tutafuata namba moja,
Kwa nini tumfuate nambari 1?
namba yetu mbili ama tatu, wakiwa pale Mala na hata Peter Kenneth, saa hii waipe ngoma ya namba moja, wakalie hiyo leo mpaka wakati yao ifike.
Wahenga walisema shujaa hafi kwa dhoruba moja, bali hujikaza kiume.
Unandishika nini?
We, ita hiyo gari isaidie huyu jamaa. Ita hii gari.
Hata mjui ni nini inaendelea.
Na Waititu hakujua kilichompata Ngwena, mburukenge kinamsubiri. Punde si punde Waititu alijikuta akinywea kama kuku aliyenyeshewa. Alipoachiliwa,
Kutoka leo hiyo wote hatutaki kuwaona hapa.
mbali na kuwa na sifa za kinyonga, wakati mwingine baba yao hujivika majukumu si yake.
Haya, mimi Yusuf Hassan Abdi
Mimi Yusuf Hassan Abdi
sitakuwa nikilala bunge,
sitakuwa nikilala bunge
Na cha muhimu,
na nitasimamia watu wa Kamukunji
na nitawasimamia watu wa Kamukunji
bila uoga wowote kama Waititu huko Embakasi,
bila uoga wowote kama Embakasi huko Waititu huko Embakasi.
Wewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akili kichwani. Ken Kamau, tumetoka mbali, KTN Wikendi.
Naam, hongera kwa kuolewa.
Asante. Thank you.
Hebu tudokezee, maisha ya ndoa yako vipi?
Maisha ndoa
Ni kama kawaida, lakini unajua lazima sasa upike.
Aha.
Nguo lazima umake sure zimeoshwa, zimepangwa.
Naam. Aha.
Lazima unajua, lazima kuna utaratibu.
Naam.
Yes, hata kama nimechoka lazima bado nipike.
Enzi ulikuwa mwenyewe upiki, kweli mtu wa chips wewe.
Kitambo nilikuwa sipiki, mimi nilikuwa mtu wa chips ama napiga taxi namwambia nipelekee chakula.
Eh.
Lakini sasa lazima nipike.
Wapika vya kulika vimeiva ama ni ile ya kubahatisha?
Zimeiva kabisa. Wewe unakwambia Mwanaisha nakuleta nyumbani nikupikie.
Nitamuuliza hadi. Ehe. Naam.
Alafu utakuja uambie wenyewe.
Na bila shaka Size 8 ni heshima sana kwa nawe hapa studioni. Wakenya wamekujua kwa muda mrefu kuimba nyimbo ambazo zilikuwa si za Injili. Jambo gani lilikufanya ghafla ukabadilisha kutoka nyimbo za secular music kwa nyimbo za Injili?
Kwanza acha niseme hivi, watu wajui hivi, lakini mimi nilikuwa nimeokoka all my life.
Naam. Aha.
Nilikuwa nampenda Yesu, alikuwa nimezaliwa kwenye familia ya watu wa wokovu.
Mhm. Naam.
Sasa nilipofika hapo form 6 ndo nika backslide, yani nikaenda nikarudi dunia, ndo nikaanza kuimba secular music.
Aha. Naam.
Alafu pale nilifika hapo juu manze mashow na kila kitu na pesa, nikaona sina furaha.
Naam. Mhm. Aha.
Nikakumbuka when was I happy?
Naam.
Nikakumbuka ile siku nilikuwa na furaha, nilikuwa high school na nilikuwa na Yesu.
Mhm. Naam.
Hapo nikamrudia Yesu.
Aha.
Yes.
Kuna unajua waja haweshi kusema. Kuna watu wanasema ati uliokoka kwa sababu uliweza kupata mume, mumeo akupende, muraya ndio muoane. Hebu tuhadithie, kuna ukweli katika madai hayo?
Hapana. Mimi niliokoka kitambo.
Alikupenda kabla hujaokoka safari ya pili ama?
Hapana.
Naam.
Tulikuwa marafiki tu, lakini alikuwa mtu mmoja wapo aliyekuwa najua niko na hiyo nia ya kubadilisha njia, and because he was my friend, nilikuwa namwambia hizo vitu, namwambia unajua mimi nataka kuokoka, akanisaidia hivi mpaka nikaokoka.
Naam. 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 Aha.
At that time we were just friends.
Naam.
So hiyo ilikuwa around huko September, October last year.
Aha.
Yes.
Aha. Mbona harusi ukafanya siri haraka haraka hukutualika, tukaja tukala keki na sisi?
Sikufanya siri.
Tulishtukia tu saa zaidi ashaona ulivunja wengi moyo, walikuwa na matumaini angalau.
Sikufanya siri. Hapana, ni kwa sababu dadangu, ni kwa sababu kama mimi public figure sikuwa nataka hiyo maneno mingi, alafu tena na wa mtu public figure, unaona DJ Mo pia ni DJ anajulikana, hatukuwa tunataka hizo shamra shamra na hizo maneno zote, na unajua ndoa ni kitu ya muhimu, so tulikuwa tunataka tu kuifanya ile sisi wenyewe tuweze sherekea without criticism.
Naam. Naam. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Criticism na Kiswahili nini?
Kukashifiwa.
Well, bila kukashifiwa.
Aha.
Kukashifiwa, yani tuweze enjoy bila kukashifiwa.
Aha. Kwa hivyo DJ Mo mwenyewe umempenda.
Yes.
Is he the one?
Sana. He is the one. He is the one.
Mm.
Mwanaisha, mwanaume huyu DJ Mo amesimama na mimi through thick and thin.
Naam. Naam.
Yani yeye ananijua, nyinyi mwajua size 8 ule amekuja hapa amejitengeneza, ameweka mastage mateke tu papa.
Na stage mateke. Aha.
Lakini yeye anajua ule size 8 mwenye anasikia saa ingine ako discouraged, anasikia saa ingine maisha itaendeleaje.
Naam. Naam.
Amevuta machozi yangu kila mara, anani encourage, and mimi naambia Mungu amsaidie, ambariki sana, because he's one of the reasons after my family and God nimesimama kwenye hii muziki na maisha ya kisasa.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Muziki na maisha yako vile ya kisasa. Naam. Kuna vile vile swali lingine watu wanasema umeokoka lakini hukuokoka kikamilifu kwa sababu mavazi yako bado ni yale. Bado vimini na vitaiti viko pale pale, mateke yako pale pale.
Wacha nicheke. Wacha niseme hivi.
Naam.
Kwanza the Bible says, Biblia yasema uokovu ni roho, ni roho yako.
Mm. Mm. Naam.
Waweza kuwa umevalia kile kirinda kikubwa lakini roho yako chafu.
Naam. Aha.
Unajua?
Naam.
Lakini kuna mwingine amevalia tu kama mimi, Bon Tao, Bon Nairobi, manzi wa Nairobi, lakini roho yake safi.
Mhm. Naam.
Na kwani watu wananiona nimebadilika.
Naam.
Angalia nyimbo yangu ya moto na uangalie nyimbo yangu ile moto ile ingine, alafu uone kama hakuna tofauti.
Ah. Aha. Aha.
Yes.
Kuna mamako, mko very close na mamako.
Very close na mamangu.
Katika maisha yako umejifunza nini ama alikufunza nini ambao kila siku utakumbuka?
Mamangu alinifunza hivi, akaniambia na lugha ya Kimombo, you are never too famous ati to say you don't want an interview ama hutaki kufanyiwa interview.
Naam. Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Kila wakati lazima ukifanya, umeniita nikafurahi sana kwa sababu hapa nitapata fan moja mwenye sikuwa naye. Una understand?
Naam.
Na kila siku lazima ujiuze.
Mm. Naam.
Lazima ujiuze kama size 8. Siwezi sema ati mimi ni mkubwa sana hata Mwanaisha ananitia nini madara.
Aha.
Hapana.
Mimi nang'ara, nishapata pesa zangu.
Nakuja hapa, hapana, nakuja hapa kwa sababu najua hapa kwanza I'm honored umenipa hiyo interview.
Mhm.
Watu wangapi wanaona KTN leo? Watu wengi. Kuna mtu hapo hajui size 8 lakini atajua oh, ule ndo size 8.
Aha. Naam.
Ah, sasa hivyo ndo mamangu.
Ah, high five. Aya, tupe chorus kidogo ya nyimbo yako mpya.
Hii ni nyimbo yangu mpya, nashukuru sana kwa hii opportunity.
Naam. Aha.
So for my fans wacha niimbe. Na nyimbo hii inatoka from Luke 12:49.
Aha.
Jesus came to light a fire.
Naam.
Nawasha moto Nauwasha moto wa Yesu, gizani kunachomeka. Moto wa Yesu ni moto kutoka juu, moto kutoka juu, moto kutoka juu kwa Yesu.
Ehe. Mtazamaji, kabla sijamalizia, ngoja nikuulize swali la mwisho.
Uliza.
Sasa tulete diapers lini, pengine mipango hivi karibuni, baby shower?
Kweli siwezi, sitaki. Okay, tumeagree na bwanangu at least 2 years ndo tupate mtoto.
Naam. Miaka 2.
Miaka miwili.
Sawa.
Haya.
Size 8.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, mmemsikia mwenyewe Size 8 hapa akizungumzia muziki wake na ule uvumi kwamba hajaokoka vilivyo, na kuhusu mumewe anasema jamani, hebu aonyeshe bling, maana naona vile ilivyo ya nguvu. Nipeni kamera kidogo tuione vizuri. Kijiwe chake hapa kingarangara Diamond nini?
Sisemi sitaki kukunyongwa kule nje. Wacha nisiseme chochote.
Ndio ashachukuliwa Size 8 basi. Mtazamaji, unarudi kwa muda usio mrefu na taarifa za spoti, usiende mbali. Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend, lakini hii leo kampeni dhidi ya unyanyapaa haswa kwa wale wanaoishi na ulemavu wa ngozi, yani albino kwa lugha ya Kimombo, leo imeshika kasi. Hii ni baada ya shirika la Standard Group likishirikiana na wakfu Wakala kwa Face chini ya uongozi wa mwanamuziki Nonini kuandaa tamasha ya watoto katika bustani ya Standard Center hapa jijini Nairobi. Katika tamasha hiyo ilihudhuriwa na maafisa wakuu wa shirika la Standard Group pamoja na wale wanaoishi na ulemavu huu. Waliohudhuria walipewa mafuta maalum maarufu sun lotion yanawasaidia walemavu hao kukabiliana na miale ya jua.
Uta select. Kula, tutaenjoy. But then again, team yangu wakuwe hapa. There's one more bus that is coming.
We thank the Color Face because it has taken the initiative to provide us with sunscreen, which will equip us from burning, or maybe which will protect us from the harmful rays of the sun.
Sunscreen is very important to them because wagenasaidia kuprotect against rays from the ultraviolet rays from the sun. Most of persons with albinism wale hawapati sunscreen na wajiprotect vizuri, they end up getting skin cancer.
We have taken interest in partnering with Standard Group and Color Face Foundation in raising awareness for people living with albinism. We feel that these people have been sidelined and people don't consider them as having a challenge. When they look at people with other disabilities, like people who are blind, like people who are physically challenged, these people also have a challenge in their day-to-day lives.